Karibu kupitia hapa Voice Kitaa TV ni kufahamisha taarifa mbalimbali na upo uwezekano mkubwa wa klabu ya soka ya Yanga kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Nishawahi kuweza kukueleza kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na ishu hiyo ya CAF pamoja na baadhi ya mataifa na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana na mashindano hayo, na thabiti kabisa kwamba inawezekana hata Yanga usajili ambao wanaofanya wanajua kile ambacho wanakifanya na kuweza kuipa uwezekano timu hiyo kuwa imejiandaa ama kuweza kujiandaa kuweza kucheza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nitakufahamisha hapa taarifa kutokea CAF ambayo imeweza kuweza kutolewa rasmi kuhusiana na mashindano hayo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi, ripoti ambazo bado zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Mkaribishe rafiki yako, mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ambayo yataendelea kuweza kuchukua nafasi. Voice Kitaa TV, Twitter na Instagram. Tunao ukurasa wetu binafsi pia huko, unaweza kuweza kutufollow na kuendelea kupatiwa baadhi ya updates ambazo pengine zinatokea kwa wakati tofauti tofauti. Pia kule unaweza kuweza kukutana nazo, lakini unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram na Twitter pia binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili, andika hivyo itakuwa ni fresh za Eid. Sasa nilishawahi kukufahamisha kuhusiana na CAF pamoja na Yanga, na inafahamika kwamba Yanga hawana tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, na hii ni mara baada ya kushindwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, lakini pia kushindwa kuweza kutoa ubingwa wa kombe la FA. Maanake ni kwamba kati ya mataji hayo mawili Yanga wangefanikiwa kuweza kutoa taji mojawapo, wangeweza kuweza kupata tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Wangetoa ubingwa wa ligi kuu, wangefanikiwa kuweza kushiriki katika CAF Champions League, lakini kwenye FA kule kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, Yanga wangepata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya CAF, lakini ingekuwa ni shirikisho ambako Namungo ndio ataiwakilisha Tanzania kwa msimu huu. Taarifa nilionayo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Yanga kuweza kucheza ligi ya mabingwa Afrika, na hii ni mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika, naizungumzia CAF, kuweza kuiondoa nchi ya Libya katika ushiriki wa michuano hiyo ya kimataifa. Yanga na Azam wamekuwa na tegemeo kubwa la kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa msimu ujao kutokana na nchi ya Libya kufuta ligi zake kufuatia kuwepo kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo imesababisha kuweza kufungiwa na shirikisho la soka barani Afrika, izungumzia CAF. Sasa kidogo nikupe maelekezo jinsi ambavyo ilivyo, ama nikupe maelezo, sio maelekezo, maelezo jinsi ilivyo. Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa nchi 12 ambazo zina nafasi ya kuweza kupeleka timu 4 katika michuano ya CAF, ambapo Tanzania ilikuwa inashika nafasi ya 12 ikiwa na alama 14 kabla ya kuzidiwa na Libya ambayo ilipanda kwa nafasi 6 na kuwa timu ya 12 ambao wao walikuwa na alama 16.5, huku ikasababisha Tanzania kuweza kushuka hadi nafasi ya 13 na ilikuwa ikifuatiwa na Ivory Coast wenye alama 13.5. Sasa kwa Yanga iko hivi, wanasubiria taarifa kutoka shirikisho la soka Tanzania TFF ambalo nalo pia linasubiria taarifa kutoka CAF kabla ya kuweza kuzitaarifu timu hizo juu ya hilo kuweza kufanyika ama juu ya ushiriki wao kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Wakati Yanga wakiwa wanasubiria taarifa rasmi, tayari inaendelea kuweza pia kuweza kujiimarisha kama ambavyo nimekufahamisha ama kama ambavyo tunaona yale ambayo wanayafanya Yanga sasa hivi. Wanaendelea na usajili, ni kama wanajua hivi kwamba huenda kuna jambo linaweza likatokea. Tusubirie kuweza kuona taarifa zaidi kama ambavyo zinaendelea kuweza kutufikia, na wanaendelea kuweza kusajili baadhi ya wachezaji wenye sifa pia za kuweza kushiriki katika mashindano hayo, au wachezaji ambao wataenda kuweza kuwasaidia katika michuano mbalimbali ya ndani lakini pia ya nje, kama ambavyo taarifa inasema, wakifanikiwa kuweza kupata hiyo nafasi kubwa ya kuwa kati ya timu ambazo zitacheza huko. Lakini mpaka hivi sasa tumeona wamemsajili mtu kama Shomari Kibwana, beki wa kushoto, beki wa kulia ambaye amesajiliwa, lakini pia wanaye beki wa kushoto Yasin Mustafa ambaye pia amesajiliwa na kikosi hicho cha wanajangwani. Kwa hiyo tusubirie. Lakini kwa upande wa Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wa timu hiyo, amzungumzia bwana Frederick Mwakalebela, anasema kwamba kama itatokea Tanzania ikapata nafasi ya uwakilishi wa timu 4 CAF na Yanga kupata nafasi hiyo, basi tutakuwa tayari kuweza kushiriki, kwani tumefanya usajili mzuri wa wachezaji wa ndani na nje, hivyo tuna kikosi imara zaidi. Pia kwenye ligi tuliweza kupambana hadi kuweza kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi, hivyo itakuwa ni heri kwetu, na iwapo itatokea tukaipata hiyo nafasi, tutafanya vyema katika mashindano hayo. Timu tayari imeshaanza mazoezi na inakwenda vizuri, na wakati wowote tunatarajia kuweza kumtangaza kocha mkuu. Alinukuliwa makamu mwenyekiti wa Yanga, amzungumzia bwana Frederick Mwakalebela kuhusiana na hilo. Kwa hiyo wacha tusubiri kuona kwamba ni kipi ambacho kitafanyika ama ni lipi ambalo litachukua nafasi. Yanga kama watafanikiwa, basi itakuwa ni taarifa njema kwao, ama kama hilo litaenda hivyo, maana ni kwamba Yanga watafurahi kuhusiana na wao kuweza kushiriki katika mashindano hayo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Kwa Simba wenyewe wanayo tiketi kwa sababu wana sifa ama waliweza kuweza kumaliza wakiwa mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa hiyo hiyo ni tiketi ya moja kwa moja ambayo wameipata, kama ambavyo nilikueleza mwanzo kwamba kama Simba Yanga ingefanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu, maanake ni kwamba wangeenda kushiriki CAF Champions League, na hii ilipunguzwa timu kutoka kwenye idadi ya timu 4 ambazo tulikuwa tunatakiwa kuweza kupeleka katika mashindano ya kimataifa kwa sababu ya taifa letu kuweza kushuka ama alama zilipungua kwenye zile alama ambazo zipo. Kwa hiyo Libya wakaja wakaongezeka ama wakaongezwa, lakini kilichotokea ndio hicho kwamba hawatashiriki ama wameondolewa katika ushiriki wa mashindano hayo. Lakini kwa taarifa zaidi naendelea kuweza kufuatilia. Nilikuwa nikipitia pitia hapa kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter wa CAF. Kwa hiyo nitaendelea kuweza kupitia pitia pia kuweza kuona kipi ambacho kitafanyika ama ni jambo gani ambalo litafanywa, na taarifa ikitoka tu kupitia TFF pia nafikiri watafikisha hili ama tutafikishiwa hili, na takuja kuweza kukufahamisha hapa kwamba ni kipi ambacho sasa kitafanyika, na Yanga watakuwa nao nafikiri wamejiandaa vyema ama watakuwa wako tayari kuweza kushiriki, kwa sababu pia ni miongoni mwa shauku yao pia kubwa kuweza kuona timu yao inashiriki katika mashindano hayo ya kimataifa ama kuweza kucheza katika mashindano ya kimataifa. Hakuna klabu ambayo haitamani kuweza kufika huko. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona jinsi ambavyo itakuwa na jinsi ambavyo mambo yatakwenda, na pia tutakuwa kwanza kuweza kukufahamisha ama kuweza kukupa ripoti kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaweza kuendelea ama kile ambacho kitaweza kutokea. Big up sana kwa Hisani Haj, lakini pia big up sana kwa Elishadi Bashiru, lakini pia big up sana kwa Dito Xavier, lakini pia big up sana kwa Dismas Chama kwa maoni yako, lakini pia big up sana kwa Vedastus Katambi, ambacho kitaki sijui ni kipi, lakini pia big up sana kwa Zuhura Said, big up pia kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Hili umelipokeaje la kuhusiana na CAF? Hebu andika maoni yako au mtazamo wako, na mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikuombe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine mbalimbali ambazo bado tunazo, tutaendelea kuweza kuzichapisha. Lakini kwa muda huu acha hata ninywe maji kidogo, alafu tukutane baadaye.
Wape salamu.